Hapa niko na amiri wa msafara wa baskeli, amiri wa msafara wa baskeli taasisi yetu ya JAI. Huu ni msafara wa kitaifa wa JAI ambaye tunaelekea mkoa wa Bukoba kwa ajili ya programu ambayo semi na kongamano inaanza tarehe 10 hadi tarehe 13. Lakini wenzetu wa baskeli wameanza msafara kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba na hivi sasa huko Singida, kituo cha Singida kwa ajili ya kuendelea na msafara kuelekea Bukoba. Hapa tuko na katibu wa mkoa wa BAKWATA ambaye pia ni mlezi wa taasisi ya JAI na kimsingi amelala msikiti wa Kati. Kimsingi tuko na imamu naye yuko hapa, ataomba dua kwa ajili ya kuombea dua vijana wetu kwa ajili ya kufika Bukoba. Tunasema sisi wote ni wagonjwa watarajiwa na sisi wote ni maiti watarajiwa. Damu haina benki. Kimsingi tunatakiwa tuonyeshe huruma kwa wenzetu wajawazito na wenzetu ambao wanapata ajali. Kwa hiyo nahamasisha na sisi Singida tuondoke kwa ajili ya kushiriki kongamano la kitaifa ambayo itafanyika mkoa wa Bukoba. Kwa hiyo kimsingi bila kuchelewesha muda aongee katibu wetu wa mkoa, alafu baadaye ataongea amiri, alafu baadaye tumwomba imamu wetu ambaye viongozi wamelala hapa atatuombea dua kwa ajili ya safari. Katibu wetu wa mkoa wa Singida, karibu sana. Nitoe wito kabla sijamkaribisha katibu wetu wa mkoa, tunahitajika na sisi kufanya juhudi kubwa kwa ajili ya kwenda Bukoba kwa ajili ya kuchangia damu na kwa ajili ya kushiriki warsha mbalimbali, lakini pamoja na kambi ya madaktari bingwa ambao watakuwa pale mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo kimsingi nitoe wito kama katibu wa JAI mkoa, tunahitajika na sisi kufika kushiriki kongamano la kitaifa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, katibu, karibu uweze kutoa neno la nasaha.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kwa siku ya leo, na tumepokea wageni wetu wa JAI hawa wa kitaifa, wametoka mikoa mbalimbali, lakini wako na usafiri wa baskeli. Ni jambo la msingi sana hili, na sisi wana mkoa wa Singida, Waislamu wa mkoa wa Singida, lakini mimi katibu wa mkoa ni mlezi wa JAI toka JAI tulivyoanzisha katika mkoa wa Singida, lakini kiongozwa na katibu wetu Sheikh Ramadhani Mtipa. Tuko na JAI muda mrefu, na tuwapongeze sana hawa watu wa JAI kwa sababu wanasaidia wagonjwa ambao wametelekezwa kwenye mahospitali wapi, na hapa walipo wana safari ya kuelekea mkoa wa Kagera Bukoba, ambao itakuwa kuna maadhimisho ya utoaji wa damu, wataenda kusaidia kule. Wamejitolea hawa, wako na baskeli. Ukichukulia hasa si vijana, ukichukua mzee huyu hapa anaitwa Hussein Shabani, ni mzee wa siku nyingi, ana miaka 68, lakini hajapanda gari, yuko na baskeli yake kama unavyomuona hapa. Anapita mikoa mingi kutoka Morogoro, Dodoma, Singida, Simiyu, Shinyanga, anaenda Geita mpaka Kagera, ni mbali sana. Kwa hiyo na sisi tujitume na tujitolee na tufate kauli mbiu ya mheshimiwa wetu Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Amesema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Hawa wanajai wameacha mazoea, wamejitambua. Hii kauli mbiu ya mheshimiwa ina maana nyingi ukianza kuzichambua. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana na hawa wanajai, kwa sababu hapa ni katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Wameingia jana hapa, wamepumzika, wamelala hapa vizuri, na sasa hivi wameamka. Tunawafanyia dua na baraka. Sisi tunaunga mkono na tuko pamoja, ili Mwenyezi Mungu apeleke salama, wakasaidie kule watu na uhai wao. Uhai ni wa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia pia kwa binadamu. Mwenyezi Mungu awajalieni kila laheri, mfike salama. Na tuko hapa wanajai wamewapokea Singida, wako kina mama hapa wamewapokea vizuri na wanawasindikiza, lakini wengine wanaweza kuongozana nao. Kwa hiyo tuko hapa katika msikiti wa Kati, ofisi ya BAKWATA mkoa kwa katibu, lakini tuko na viongozi mbalimbali waliokusanyika hapa. Sisi tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awapeleke salama. Lakini mimi kwa sababu ni mlezi wa JAI, hapa niko kwenye baskeli ya bendera nyekundu, na mimi nawasindikiza paka kilomita kama 5 hivi.
Alafu nitarudi inshallah. Mwenyezi Mungu Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tunashukuru katibu wetu wa mkoa BAKWATA ambaye pia ni mlezi. Kwa heshima kubwa yuko kadhi wa mkoa wa Singida na ambaye ndio wenyeji walifika msikiti wakati na ambaye ndio imamu wa msikiti huu wakati ambaye wageni walilala. Kwa heshima kubwa kadhi wetu wa mkoa wa Singida, kwa heshima na taadhima nikupe mic hii uweze kuombea dua. Samani kadhi wa mkoa na ambaye pia ni imamu wa msikiti huu, ni mpe amiri wa msafara aweze kusema mawili matatu, alafu baadaye utuombee dua kadhi wetu wa mkoa. Karibu sana amiri.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Nashukuru kwa mara nyingine kupata nafasi hii kubwa kabisa. Tunasema tunashukuru kwa ikramu yenu kuanzia Jai Singida, msikiti wetu wakati, pamoja na BAKWATA mkoa wa Singida. Hakuna cha kusema zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri kwa mara zote ambazo tunakujaga hapa katika misafara yetu ya kuelekea mikoani. Kwa hiyo hatuna kubwa zaidi ya mtuombee dua inshallah, na ningependa kusahisha kidogo maneno ya katibu wetu kwamba shura kule itaanza tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Ulimi unasema ona mfupa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa heshima kubwa kadhi wetu wa mkoa na ambaye pia imamu uweze kutuombea dua kwa ajili ya safari. Karibu.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول Allah صلى Allah عليه وسلم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك السميع الدعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kadari yako na uwezo wako, kwa safari ya watu hao wa Jai, wabariki waende salama na warudi salama, wape afya, wakinge na kila shari, wakinge na kila lile ambalo litakalokuwa linawasibu katika safari yao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah tunashukuru sana Sheikh.
Safari njema.
Amin.
Amina. Mabruk inshallah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.